Vijana, naona mnapambana na kazi.
Aho, babu mwenyewe. Babu karibu sana bana. Shikamoo babu.
Marahaba, kweli kazi iendelee.
Ndio. Kazi inaendelea.
Naona majengo ni mengi vijana.
Babu, hapa ndo anapaita Nzuguni.
Wewe, palikuwa na mapori hapa.
Babu, hili ni eneo lenye ukubwa wa ekari 630, linamilikiwa na TBA. Sasa zinajengwa nyumba za watumishi wa umma 3500.
Wewe, TBA ndio wamejenga hapa.
Yaani babu, hapa wamebuni TBA na wanajenga TBA kama ambavyo unaona kazi inaendelea.
Basha babi, sasa hapa mimi nina kijana wangu na niliposikia kwamba kuna uwanja wa mpira humo.
Bana. Kijana gani?
Mpira upo.
Sasa nikawa najiuliza huo uwanja wa mpira uko wapi?
Babu, hili eneo litakuwa na kituo cha kimichezo wanaita TBA Sport Center.
Ina maana
Kutakuwa na uwanja wa mpira miguu, mpira wa netball, basketball na bwawa la kuogelea. Babu, unajua kuogelea wewe?
Mjukuu wangu kuogelea ni zamani kwenye mabwawa na kusenya kule. Wewe, kuna uwanja kule mkubwa.
Uwanja uko kule na magoli yapo.
Mimi nitamleta kijana wangu huyo anacheza mpira.
Sasa babu, kabla hujaleta kijana wako, tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu anakuja makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Atakuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizi 3500. Ambapo sasa tumeanza na nyumba 150. Si unaona zinavyopendeza babu?
Kweli ni nyumba nzuri hii.
Babu, vipi wewe bwana? Utakuwepo?
Kijana wangu sasa na wewe utakuwa uwe kwenye nyumba hizi.
Babu, nakushukuru sana babu.
Bila mkinipa hata moja na mimi nitafurahi.
Lengo tunataka watumishi wa umma wapate sehemu za kukaa, watoe huduma kwa wananchi.
Umri umeenda mimi.
Babu, asante babu. Bana babu mjanja mjanja huyu. Ila atakuja, najua atakuja.
Babu atakuja.
Atakuja babu.